Na Mheshimiwa Waziri anafahamu, na Mheshimiwa Kigwangalla alikuwepo. Bahati mbaya aliniambia yuko njiani, angeweza kuja kwenye mkutano huu, lakini ile kiu yetu sasa hivi inajibiwa. SportPesa kwa kushirikiana na so sisi SportPesa ni partners wa La Liga Africa, betting partner wa La Liga Africa. Sasa kwa kushirikiana na La Liga na CS SportPesa tunaleta timu ambayo imewahi kuwa champions wa La Liga, lakini vile vile imewahi kuwa champions wa UEFA Europa League kwa kipindi cha miaka mitano, mara tano wameshapata hiyo. Na hii timu inaitwa Sevilla FC. Inaandikwa Sevilla, lakini yenyewe natamka Sevilla. Ni timu ambayo ukiangalia katika standing za ligi ya La Liga sasa hivi wako watano ama wasita. Ni timu moja kali sana. Wako wanne, wameshafika wako wanne. Hivyo tunaleta timu ambayo ni kali sana kutoka La Liga kuja Tanzania kwa mara ya kwanza East and Central Africa. Timu za La Liga ziwahi kufika West Africa. Na ni timu moja tu. Atletico walikuwa na Nigeria. Lakini kuja this part of Africa, Tanzania tutakuwa tumewapiga bao. Na ujio wao watakuja kucheza na timu moja ya Tanzania. Kiu yetu ilikuwa ni nini SportPesa? Kiu yetu number one ambayo ili bahati mbaya haikumaterialize ilikuwa ni kumpa support Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumza kuondoa uhasama katika mpira. Yanga wakicheza na timu ya nje, Simba watazomea. Simba wakicheza na timu ya nje, kwa mfano kama ile Vita sijui na hawa Mazembe, Yanga huko wanashangilia. Tulitaka tuiondoe hiyo kwa kuleta dhana ambayo ilikuwa haijafikiriwa, dhana ya kuwa na Yanga na Simba watengeneze timu moja waweze wakacheza. Wazo ambalo lilikuwa ni nzuri sana. Bahati mbaya sana sitawaambia ni timu ipi ikaona hawasingependa kufanya hivyo. Na sisi tukaona tusilifanyie haraka. Tulisifanyie haraka kwa kuwa ni jambo zito, lakini tutalizungumza sana. Njia ya pili, tulitaka timu ambayo tunaidhamini Yanga na Simba wacheze katika pambano moja ili mshindi atakayepatikana acheze na Sevilla. Bahati mbaya sana tumeshughulika sana na TFF, kama mnavyoona katibu mkuu yupo, naweza atazungumza. Tumetafuta muda kuanzia sasa mpaka Sevilla watakapokuja kucheza. Wanakuja tarehe 23 mwezi ujao ndio mechi inafanyika. Lini Yanga na Simba wanaweza kukutana? Ratiba imebana sana, haiwezekani. Timu ziko tayari. Tuna barua ya Simba Sports Club, wako tayari kucheza na Yanga. Yanga tena ndio wana usongo kwelikweli wa kutaka kucheza na Simba, lakini ndio hivyo, imekuwa ni shida. Sasa inatulazimu SportPesa kutafuta modality, na sasa hatuna jibu, tutalitoa jibu baadaye ni jinsi gani tutakavyoweza kupata moja kati ya timu hizi mbili, Yanga au Simba, kucheza na Sevilla. Hivyo mpaka sasa hivi mmoja kati ya timu hizo anaweza akacheza na Sevilla, na itatuondolea hata ile kiu tuliyokuwa nayo kwamba timu ya Tanzania yenyewe ya Tanzania inakwenda kucheza na timu ambazo ni successful katika bara la Ulaya na duniani.